Na asifiwe.
Amen.
Na wale ambao hawajaweza kupata neema hii ya kuwa Wakristo na wasalimu, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Mada ya leo inazungumzia Allah, Mungu ambaye Waislamu wanamwabudu msikitini. Hivi ni Mungu wa kweli ama ni Mungu asiye wa kweli? Kwanza, Mungu wa kweli ni mmoja, lakini kuna wengine ambao si wa kweli tena wengi. Naomba unisimamishie muda kwanza ufanye ukarabati, maana kuna watu wengine ambao wanataka kufuatilia mkutano. Ndio maana unaona tumeweka simu pale, maana watu wengi walio mbali wanafuatilia mkutano. Kwanza mada ya leo nimezungumzia ya kwamba tunamjadili Mungu Waislamu wanaomwabudu. Mungu aliyeumba dunia na watu ni mmoja. Mungu aliyeumba Waislamu na Wakristo ni mmoja. Lakini yule Mungu ambaye Wakristo wanamwabudu si yule ambaye Waislamu wanamwabudu. Hawa ni waungu wawili tofauti. Kwa mfano, hebu nisaidie Walawi 11:44, alafu nitasoma andiko moja ndani ya Qur'ani, utapata ya kwamba hawa ni waungu wawili tofauti. Sasa leo tunataka tuweze kujua huyu Mungu wa Waislamu ana sifa ya kuwa Mungu wa kweli. Soma andiko hiyo
Mambo ya Walawi ya 11.
11:44.
Haya, ongeza sauti kidogo. Haya, 11:44.
Hey,
Nayo pumzi ya Mungu inasema, kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wenu, takazeni nafsi zenu basi.
inasemaje? Ehe, maliza. Unaona hapa Mungu wa Biblia anasema mimi ni Mungu, takaseni nafsi zenu. Naye Mungu ambaye Waislamu anamwabudu anasema watu watakase ama wasitakase. 53:23 Qur'ani, soma 23 Qur'ani.
53:23 kitabu cha Qur'ani.
Hey.
Hayakuwa haya majina ya Lata Mungu mwanamke na Aluza Mungu mwanamke mwenye enzi na Manata Mungu mwanamke anayeneemesha, ila ni majina tu muliyoyapa ninyi na baba zenu masanamu hayo, wala hawana lao jambo.
Ehe. Ndio. Ehe. Hey. Maliza. Hey. Ndio. Hey. Hey. Ndio. Ehe.
Mwenyezi Mungu hakuteremsha dalili juu ya hayo, hawafuati ila dhana na zinayopenda nafsi zao, na kwa yakini uongofu umewajia kutoka kwa Mola wao.
Hey. Ndio. Hey. Aha. Ndio. Hey. Nafikiri unasoma 53:23. Ndiyo unasoma.
Ndio hiyo
Na 32.
32 53 32.
Hey. Hey.
Aya inasema hivi 53 32, ambao wanajiepusha na madhambi makuu na vitendo vichafu, isipokuwa makosa hafifu, hakuna aliyesalimika nayo.
Inasemaje? Hey. Ehe. Ndio. Eh. Ndio.
Bila shaka Mola wako ndiye mwenye magufira mengi, yeye ndiye anayekujieni sana tangu alipokuumbeni katika ardhi na mulipokuwa mimba matumboni mwa mama zenu.
Hey. Hey. Ndio. Hey. Ehe. Ndio.
Basi
Hey.
musizitakaze nafsi zenu,
Nini? Huyo amesema msitakase nini?
nafsi zenu,
Na wa Biblia amesema mtakase nini?
nafsi zenu.
Unaona, yule anasema takaseni nafsi zenu, huyu naye anasema msitakase. Unaona eh?
Naam.
Ule wa Biblia akisema kitu, huyu anapinga. Hebu nisaidie 19:18 Yohana
Yohana 19:19-18.
18. Hey.
Nayo pumzi ya Mungu inasema 19:18 Yohana, wakamsulubisha huko
Inasemaje? Hey. Wakamsulubisha huko.
na wengine wawili pamoja naye, mmoja huku na mmoja huku, na Yesu katikati.
Hey. Aha. Hey. Kwa hivyo Biblia na Mungu wa Biblia anasema Yesu alisulubiwa katikati ya watu wawili. Naye Mungu wa Qur'ani anakubali ama anakataa? Qur'ani 4:157.
457 inasema, na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariam, mtume wa Mungu, hali hawakumuua, hawakumsulubu.
Hey, inasemaje? Hey, ndio. Hey, wala. Kwa hivyo Mungu wa Qur'ani anasema Yesu hakufanyaje?
Hakusulubiwa,
Mungu wa Biblia anasema Yesu alifanyaje?
alisulubiwa.
Ukisikia mtu anasema Mungu wa Waislamu na Mungu wa Wakristo ni mmoja, ni mtu asiyejielewa. Ya pili, ya tatu, alafu ndio niingie sasa kwenye mada kabisa, nizame ndani, nisaidie 601 Qur'ani. Mungu ambaye ni wa Waislamu, mwandishi wa Qur'ani, sasa anasemaje? Soma hiyo.
601 Qur'ani naye inasema hivi, yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi, inamkinikaje awe na mwana, hana mke,
Hey, inasemaje? Hey, hey, hali. Kwa hivyo Mungu wa Qur'ani ambaye Waislamu wanamwabudu hana nani?
hana mwana.
Hana mwana. Biblia nayo, Mungu wa Biblia anasema ana mwana ama pia yeye hana. 3:16 Yohana soma
Kitabu cha Yohana 3:16, naye pumzi ya Mungu
16. Hey, inasemaje? Hey, hey,
inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee.
hata unaona Mungu wa Biblia alimtoa mwanaye na Mungu wa Waislamu hana mwana. Sasa hawa ni waungu wawili, si mmoja. Sasa swali tunauliza leo, Mungu wa Waislamu ni Mungu wa kweli? Ni Mungu wa kweli? Kwanza kuna sifa. Mungu wa kweli lazima awe muumbaji, lazima awe muumbaji. Kwa mfano 27:5 Yeremia, huyo ni mfano tu ambaye ninatoa, usikilize.
25:5, nayo pumzi ya Mungu inasema, mimi nimeiumba dunia hii, wanadamu na wanyama walio juu ya uso wa nchi.
27:5 inasemaje? Mimi nimeumba dunia hii, wanadamu. Unaona, Mungu wa Biblia amedai mimi ndio nimeumba wanadamu, mimi ndio nimeumba dunia, na mimi ndio nimeumba wanyama. Kwa hivyo huyo ana sifa, anasema mimi ndio nimeumba. Hebu nisaidie 44:24 Isaya
44 Isaya anasema 44:24, Bwana mkombozi wako,
24 Isaya anasemaje? Hey, Bwana Bwana mkombozi wako,
yeye aliyekuumba tumboni
yeye aliyekuumba wapi?
tumboni, asema hivi, mimi ni Bwana
Ndiyo. Hey, mimi ni Bwana
nifanyaye vitu vyote,
nifanyaye vitu vyote,
nizitendaye mbingu peke yangu, mbingu yangu.
nisitendaye nani peke. Kwa hivyo Biblia, Mungu wa Biblia amechukua uumbaji wote. Sasa kama Mungu wa Biblia amechukua uumbaji wote, mbingu, wanadamu, vitu vyote, Mungu wa Waislamu atakuwa sasa ameumba nini? Kwa sababu Mungu wa Biblia asasema mimi ndiye nimeumba dunia na nimetadaza mbingu. Sasa namuuliza sasa Mungu wa Waislamu, maana anaongeaga ndani ya Qur'ani, hakuna mahali pengine tutamjulia, anaongeaga ndani ya Qur'ani. Sasa tunamuuliza wewe, Mungu wa Waislamu unasemaje katika hali ya uumbaji? Qur'ani 91 anzia 1 mpaka 4. Hapa ndio tutajua Mungu wa Waislamu ni nani.
Qur'ani 91
Anzia 1 mpaka 4.
1 hadi 4, naye inasema hivi 91
Hey, inasemaje? Aya yake ya kwanza mpaka ya 4
ya inasema 91 inasema, naapa kwa jua
inasemaje? Inasemaje? Huyu Mungu ambaye anaongea ndani ya Qur'ani ameanza kusema anaapa kwa jua, alafu
na kwa mwangaza wake
tena anaapa kwa mwangaza wa jua, na tena anaapa kwa mwezi.
na kwa mwezi unapoliandama na kwa mchana unapolidhihirisha na kwa usiku unapolifunika na kwa mbingu na kwa aliyezijenga.
Ndio. Hey. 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 Ndio. Na kwa mbingu. Unaona, Mungu wa Waislamu anaapa kwa mwezi, kwa jua, na anaapa kwa mbingu, na mwenye alitadaza mbingu si yeye. Yeye anaapa kwa yule aliyetadaza mbingu. Mwalimu wa Kiislamu akija, tunaomba andiko moja.
Mungu wa Qur'ani kuanzia sura yake ya kwanza ya Qur'ani mpaka sura ya mwisho yake ya Qur'ani aseme mimi Allah nimeumba mbingu, nimeumba wanadamu, labda kunyesha mvua ya kokoto. Tena Waislamu ambao leo wamesilimu wakaenda msikitini wakapata Qur'ani, Mungu wa hiyo Qur'ani anaongeaga Kiarabu, aliteremsha Qur'ani kwa Kiarabu. Sasa unapotamka Allah unatamka Kiarabu, maana yake Mwenyezi Mungu. Na leo ukiwauliza Waislamu, Mungu wenu anaitwaje? Wanakwambia anaitwa Allah. Ukiwauliza maana ya Allah ni nini? Ni Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wanakwambia Mungu wao anaitwa Mwenyezi Mungu. Sasa hana jina, hana jina. 1710 Qur'ani.
17.
Na kama kuna jina ambao Mungu wa Waislamu, naomba maana wanasemaga ako na majina 99, uniwekee kitabu kile cha majina hapo juu.
Ay.
Haya, soma hiyo
17 inasema, sema mwombeni Mwenyezi Mungu
1710. Hey, sema Waislamu wanaambiwa wamuombe Mwenyezi Mungu.
kwa jina la Allah.
Unaona wamedanganywa tayari, ati Allah ni jina lake, na ni kama kuambiwa muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina Mwenyezi Mungu, hiyo ni jina.
Hakuna.
Sasa Waislamu wakija watuambie kama nimedanganya, Allah si kusema Mwenyezi Mungu, waseme nimedanganya. Sasa Mungu wa Waislamu wanadai ana majina 99, lakini si majina, ni sifa tu. Rahman, yeah? Ni sifa, si jina. Sasa naomba hiyo sifa yake unisomee ukurasa wa 13 ama jina la 13 la Allah.
13 inasema Al-Jabar, A ya Jabar.
Hey, inasemaje? Anaitwaje? Anaitwa Jabari. Huyu Mungu wa Waislamu jina lake la 13 anaitwa Jabari. Tunauliza Jabari ni nani? Hili jina la Jabari ni la nani? Zaburi 53 aya yake ya kwanza.
Zaburi 53.
Aya yake ya kwanza.
53 aya ya kwanza
52 aya yake ya kwanza inasemaje?
inasema, kwa nini kujisifia uovu, ewe Jabari?
Nani? Nani? Ehe,
Wema wa Mungu upo siku zote, ulimi wako watunga
wema wa Mungu ndio ulimi wako watunga nini?
madhara kama wembe mkali, ewe mwenye hila
Maliza. Hey, kumbe Jabari ni mwenye nini?
hila
Na ulimi wake utunga nini?
madhara.
Na huo tumesikia Mungu wa Waislamu anaitwaje?
Jabari
Jabari. Hilo ndio jina la 13.
kabisa
Na amesema anaapa kwa yule aliyetandaza mbingu. Tunamuuliza pia, wewe Mungu wa Waislamu, hivi wewe ni wewe umeumba ama kuna mwingine ameumba? Qurani 92:1-3. Tukitaka kujua Mungu wa Waislamu kwenye Qurani huko ndio kuna sifa zake.
kabisa.
Imamu hajui, shehe hajui, kadhi hajui, Qurani ndio inajua na ndio tunaisoma.
Hawezi.
Soma hiyo.
Na hapa kwa usiku ufunikapo kila kitu, na kwa mchana uangazapo, na kwa aliyeumba,
Hey, maliza. Hey, ndio atina kwa aliyefanyaje?
aliyeumba,
Kumbe Allah anaapa kwa aliyefanyaje?
aliyeumba,
Allah anaapa kwa aliyefanyaje?
aliyeumba,
Maana yeye hajafanyaje?
hajaumba,
Mungu wa Waislamu hajaumba, na kama ameumba, naomba andiko moja litoke kwenye Qur'ani. Allah anasema mimi niliumba. Nikasema labda kunyeshe mvua ya kokoto. Waislamu Mungu ambaye wanaye sio muumbaji, hapana. Na ndio naona Muislamu leo wakati anataka kumuomba Mola wake lazima aangalie Maka. Mkija mtuambie huyu Mungu wenu anakaaga Maka ama anakaaga wapi? Maana lazima muangalie. Ukiangalia huku hasikii, huku hasikii, mpaka uangalie Maka useme hapo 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 hapo.
Haelewi.
Ukija mtuambie huko Mnadai mnaangalia msikiti unaitwa Al-Kaaba. Hao nao wa msikiti huo wanaangalia wapi? Sasa hapo baadaye nikija dakika 10 ndio kutajulikana nini mnaangalia hapo. Sasa hiyo ni sifa za Mungu wa Waislamu, na ninaomba uchukue Qur'ani tafsiri ya Mayunga, alafu sikie Mungu wa Waislamu ana sifa gani. Na kabla hujaenda kwenye Qur'ani ya Mayunga, wacha nimalizane na Farsi kwanza.
Naam. Asante.
Naomba unisaidie 39:29 Qur'ani, musikie Mungu wa Waislamu kama yeye ni Mungu anaweza akamshukuru Mungu. Unajua huwezi ukawa Mungu tena ukamshukuru Mungu. Msipotee watoto, msipotee vijana, mkae hapa msikie mna Mungu. Unaona tunapotea hapa tu vijana hapa. Hebu sema hiyo.
Shida, taabu. Inasema Mwenyezi Mungu anakupigieni mfano wa mtu mwenye mabwana washirika wanaogombana na wa mtu mwingine aliyehusika na bwana mmoja.
Mwenyezi Mungu ndio.
Je, wako sawa katika hali zao?
Je, maliza.
Alhamdulillah
Kumbe Allah anasema alhamdulillahi, yani yeye Allah anawaambia Waislamu shughulikeni na Mungu mmoja yeye, na yeye anasema alhamdulillah, namshukuru huyo, ninamshukuru huyo.
kabisa.
Sasa kama Allah ni Mungu, anamshukuru Mungu gani? Ukija upite hapo. Ya tatu, naomba unipe unisaidie 34 32 ine Qur'ani.
32.
Ine Qur'ani.
Mwenyezi Mungu ndiye
Aha. Unaona Allah asemi mimi, anasema Mwenyezi Mungu.
ndiye aliyeziumba mbingu na ardhi.
Aha. Kumbe yeye sio yeye ameumba, anasema Mwenyezi Mungu ndiye amefanyaje?
Ameumba
Aha, teremka chini.
na vilivyomo ndani yake na katika nyakati sita anazozijua mwenyewe Mwenyezi Mungu, na akatawala katika arshi yake yenye hamna mlinzi
Ehe. Ndio. Maliza. Waislamu wanaambiwa hawana mlinzi wala muombezi.
wala muombezi isipokuwa yeye tu.
Kumbe Mungu wa Waislamu ndiye muombezi wa.
Wao
Sasa kama yeye ni Mungu, anawaombea Waislamu kwa Mungu gani?
watuambie leo.
Sasa basi, kwa maana tumepata shaka na Mungu wa Waislamu, Mungu wa Waislamu tunamuuliza yule Mungu ambaye anatakikana akuwe wa kweli, maana wewe si wa kweli, ana sifa gani? 57:3 Qur'ani.
57:3 kitabu cha Qur'ani na inasema hivi 57:3, yeye ndiye wa mwanzo
3 Qur'ani inasemaje? Inasemaje Qur'ani? Yeye ndiye wa mwanzo.
na ndiye wa mwisho,
Kumbe sifa ya Mungu wa kweli, anasema Mungu wa Waislamu anakuwaga wa mwanzo na wa mwisho.
na wa mwisho.
Swali katika hoja yangu, wapi Mungu wa Waislamu anasema mimi ni wa mwanzo na wa mwisho? Ndiye kweli yeye. Maliza chini.
Na inaendelea kusema naye
Hey, naye Mwenyezi Mungu
ndiye wa dhahiri na wa siri.
ni wa dhahiri. Kumbe Mungu anakuwaga wakati mwingine ni wa dhahiri na wakati mwingine ni wa siri. Anaonekana wakati mwingine, wakati mwingine haonekani. Wapi Mungu wa Waislamu anakuwa wa dhahiri na anakuwa wa siri? Ukija upite hapo katika hizo hoja. Sasa huyo Mungu ambaye ni wa kweli anakuwaga wa siri na wa dhahiri, mwanzo na mwisho, ni nani? Naomba unisaidie 22:13 Ufunuo wa Yohana.
Mimi ni Alfa na Omega,
Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo.
mwanzo na mwisho,
Kumbe Mungu wa Biblia ndiye wa mwanzo na Qurani imesema, Mungu wa Qurani amesema yule Mungu wa kweli ni wa mwanzo na sasa tunauliza, huyu Mungu wa Biblia ni wa kweli?
wa mwisho, wa mwisho.
10:10 Yeremia.
Yeremia 10:10.
Ndio
Nayo pumzi ya Mungu inasema 10:10 Yeremia, bali Bwana ndiye Mungu wa kweli,
inasemaje? Hey, bali Bwana. Kumbe Bwana ndiye Mungu wa.
wa kweli.
Naomba andiko Tikane ndani ya Qur'ani, Mungu wa Waislamu akisema mimi ni Bwana, ndiye akuwe wa kweli. Kama hakuna andiko kama hilo, Mungu wa Waislamu si wa kweli.
Kabisa.
Mungu wa Biblia ndiye wa kweli na ndiye muumbaji wa watu wote. Kwa hivyo Waislamu, kabla hamjaingia motoni kwa kufuata Mungu wa uongo, saa hii mkiwa hai, fanyeni uamuzi na Mungu atawasaidia. Na wagojea dakika 10.
Asante.
Nilikuja nikiwa tayari.
Basi anza dakika zako.
Naomba hiyo Biblia ipelekwe pale.
Hiyo Biblia ilete.
Hapo ndo mada inaishia. Hiyo ingine hiyo waekee pale wasome. Wakishasoma hilo andiko mada inaisha.
Haya, wamesema Biblia ikuje hapa.
Na msomaji akae hapo
Tafadhali msomaji keti.
anisomee Mwanzo 1:1.
Mwanzo 1:1. Naye inasema hivi, hapo mwanzo.
Hiyo Biblia nimepeana, wacha siasa wewe.
Oh, sasa unajua umepea mwingine. Naona umepea shehe hapo.
Wacha kujifanya uelewi.
Hapana wewe. Haya, Ramadhani.
Nimesema itolewe kule iende pale, tusome Mwanzo 1:1, unasoma ya kwako.
Haya. Haukuwa umeniambia mimi, ulisema iende. Sasa hii ndio ulipeana hii. Hii ya Kiarabu bwana.
Kwani tunajadili nani?
Unajadili nani? Haya, sasa wacha nikupe usome alafu.
Ngoja hapo. Mwanzo 1:1.
Sawa sawa, Mwanzo 1:1. Tukiipata ni kana kwamba unasema hakuna, kwa hivyo sasa sijui utakuwa ukielezea nini. Haya. Sawa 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 sawa.
Saidia neni? Pigia hata mapasta simu, pigia nani, bishop. Unisomee Mwanzo 1:1 inasemaje hapo? Wewe soma.
Hii ni Biblia. Tunasoma Biblia. Ramadhani.
Si ndio? Kwa sababu kwanza Qur'ani imenikataza. Hebu kwa mfano ni salamu tu, Qur'ani 6:108. Sasa nisomee Qur'ani Kiswahili.
Oh, sasa nisome Qur'an.
Salamu kwanza. Tunarudi hapo.
Ile umeachana naye.
Tunarudi, ni salamu hizo wewe.
Unarudi? Oh. Okay.
Vipi wewe?
6
108.
608. Haya. Utaacha ujanja. Inasema wala msiwatukane wale ambao wanawaabudu kinyume cha Mwenyezi Mungu, wasije wakamtukana Mwenyezi Mungu kwa jeuri zao bila kujua.
Nani? Ndio. Sasa sisi katika Qur'ani kama Waislamu, unaona wamenyamaza, vijana wameondoka, wakaambiwa nyinyi simrudi, hamna Mungu nyinyi. Hivi si mafundisho ya Kiislamu kuwatukana wa wanaoabudu kinyume cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nisomee Mwanzo 1:1.
Matusi yepi hapa?
We soma sasa. Ilikuwa ni salamu.
Kwa kuipa. Mwanzo 1:1. Hapo mwanzo.
Hiyo Biblia hiyo.
Ati?
Hiyo hiyo.
Si ndio inasema hivi?
Nataka usome hapa.
Nikisoma itasema tofauti.
Ya?
Itasoma tofauti na hii.
Itasoma ukweli.
Itasoma tofauti.
Hebu ona. Soma kitabu cha 17:110. Sitaki ujanja. Tafsiri sasa ile aliyosoma ndio nikufungue macho.
Oh, 1710. Falsi. Haya, inasema hivi.
Naam.
1710. Haya. Inasema, sema muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah.
Ndio. Akasema Allah si Mungu. Allah ni kusema Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hana jina la Mungu. Sasa mimi ndo nataka unisaidie. Waarabu wa Kristo walioko Lebanoni, Syria na hata Misri wanamuita Mungu vipi? Hebu mpe huyo maiki nani hiyo Biblia some. Sitaki ujanja, soma.
Haya.
Uambie anaitwaje Mwenyezi Mungu.
Njoo basi uniambie inasoma wapi?
Soma wewe. Hamwezi kuja kudanganya watu hapa kufanya comedy. Waislamu, mimi niko na maandiko machache sana ya kukusaidia wewe.
Haya, nina swali.
Msitaki maswali. Kama unataka swali kuna meza ya maswali. Mwenyekiti ni nani? Wewe ndio mwenyekiti. Anataka kuniuliza swali mimi.
Soma andiko.
Haya, hapo mwanzo Kiswahili.
Kiarabu.
Unajua nasomea hawa ni Waswahili.
Kiarabu.
Au niwasomee Kiarabu? Wataelewa?
Wanakuambia usome. Ikiwa hamjui, muniachie nifundishe.
Haya. Fundisha basi. Una dakika 20 za kuzungumza.
Hata kama ni tano, sitaki tudanganye hawa watu na sitaki mtu akuja hapa atukane dini ya mtu.
Ehe.
Hebu kwa mfano, nataka nikusaidie.
Ehe.
Leo niko mpole sana.
Yes.
Qur'ani 16:125.
Oh.
Leo kavaa mpaka na kanzu ili akuja hapa mtukane Mungu vizuri.
Hii ni kusomea hii.
Soma. Lakini katika Biblia siendi maandiko mengi, nataka Mwanzo moja moja hapo.
Alafu hiyo ingine utaki. Na leo ndio maana mkakataa kuleta msomaji. Tutajua. Haya, 16. 16 ngapi?
125. Yaani leo umepewa kazi, wewe ulijifanya msomaji.
125. Ah, inasema.
Nilikupata hapa nikiwa huko nikazunguka biashara zangu huko hapa Waislamu, sijui Torati, sijui nini, na kusikiliza tu.
Ehe. Hii unaamini?
Sasa wewe ukiongea hiyo sio kitu, unachokora tu. Soma sasa.
Inasema waite watu katika njia ya Mola wako kwa hekima na maudhia mema, na ujadiliane nao mawidha.
Ndio. Ndio. Na mawaidha mema. Mawaidha, yani Kiarabu hicho. Unajua kutamka una shida.
Ya, oh, hicho ni Kiarabu.
Mawaidha.
Kwa hivyo hata hiyo nimesoma. Asante.
Mawaidha.
Inasema na ujadiliane nao kwa namna iliyo bora, sio kwa kuwatukana wao au kutukana dini yao.
Ehe. Sawa. Ndio. Ndio.
Kwa njia hii huwezi kumfuta mtu.
Huwezi kumvuta mtu. Yaani kwa kuja kusema nyinyi hamna Mungu. Sasa tumekuja kudiscuss hewa. Kwanza niwaulizeni jamanini. Huyu akisema Allah, sababu Waarabu wote wanajua Mwenyezi Mungu ni Allah. Huyu akisema Allah sababu ni Kiarabu, si Mungu, ni Mwenyezi Mungu. Yeye ni Mkikuyu ndugu yangu, anasema Ngai. Wajaluo anasema Nyasaye. Kuna wale anasema Mulungu, wengine anasema Yehova ukienda kule Israeli. Sasa tumuite nani? Jina la Mungu ni lipi? Niangalie vizuri. Mwanzo 1:1.
Angaliana hapo mwanzo.
Kiarabu.
Unataka Kiarabu? Oh.
Huyu muumba wa mbingu na nchi unataka kutuambia Kiarabu, Kiswahili? Waarabu wakija hapo wanasema hawana Mungu, wanataka usome Biblia yao.
Kwa hivyo unataka utufundishe kwa Kiarabu?
Kwani mlikuja kudiscuss nini hapa?
Tumefunza kwa Kiarabu.
Qur'ani, hebu kwanza sikiliza.
Ehe.
Nikusaidie. Qur'ani 12:1.
Leo ndio hoja hakuna. Haya.
Hoja hakuna mpaka usome ndio hoja utajua ipo.
Haya. 12 ngapi?
1.
12:1.
Naam.
Haya, inasema 12:1. Alif Lam Ra. Hizi ni aya za kitabu kinachobainisha kila linalohitajiwa.
Qur'ani 12 anza 1:2. Alif Lam Ra.
Ndio hiyo sasa, si ndio nimesoma?
Endelea. Ndio.
Nisome 2.
Soma vizuri, endelea kuanzia 2 sasa.
Hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani kwa Kiarabu ili mpate kufahamu.
Sasa subiri.
Ehe.
Huyu kaja kufundisha hapa, kasoma Qur'ani, kasoma. Sasa hiyo Kiarabu ndio nataka usome kwamba Mwenyezi Mungu anasema inna anzalnahu Qur'anan Arabia. Hebu funga hiyo Qur'ani.
Kwa hivyo hii si Qur'ani.
Nimesema funga, tushasoma. Funga.
Lakini ni Qur'ani.
Ni Qur'ani. Msomaji ananiuliza maswali.
Oh, kwa hivyo tunaweza soma.
Mwenyekiti, nataka tujibizane na msomaji wako. Ananiuliza maswali. Msomaji. Msomaji.
Naam.
Hiyo ni nini nimesoma?
Qur'ani
Imesema tumwombe Mwenyezi Mungu jina gani?
kwa jina la Allah,
Allah ni Kikuyu ama ni Kiarabu?
Kiarabu.
Funga hiyo.
Na mimi unaniuliza maswali na hutaki nikuulize.
Tulia. Niulize. Niulize.
Mada ni yako.
Ni yangu. Weka Qur'ani kando.
Sawa.
Biblia ya Kiarabu inamhitaji Mwenyezi Mungu.
Unataka nikujibu?
Usome andiko moja moja mwanzo.
Si hatukuwa tunaulizana. Si ni mada yako ufundishe.
Tuulizani sasa, nimeacha maswali. Soma andiko, soma andiko.
Fundisha. Fundisha basi.
Leo mmekauka mate.
Na mwalimu kirudi hapa, tunaisoma Kiarabu.
Nimeona hoja zimekuishia mimi.
Leo Allah si Mungu wa kweli kama anavyosema huyu, ndio mada imesimama hapo. Sina haja kutoa maandiko 200, nimekufuatilia mpaka Mungu anaapa. Kwa mfano, hebu soma katika Amosi 6:8 Kiswahili, tumsaidie huyu.
Oh, hii sasa ni kwa Kiswahili. Alafu turudi Kiarabu. Amosi
Maana hapo ndo hoja itaishia hapo.
moja Amosi 6:8.
6:8. 8.
Na inasema hivi 6:8. Leo tusome Kiarabu. Bwana Mungu ameapa kwa nafsi yake,
Funga andiko.
asema Bwana Mungu wa majeshi,
Ameapa kwa nafsi yake. Mwenyezi Mungu mwenyewe anaapa kwa nafsi yake, kwa kuwa hakuna wewe mwenyewe, kama vile Qur'ani andiko ametoa katika 91:1 mpaka 4, na Mwenyezi Mungu akasema na aliyeumba.
yeye mwenyewe.
Kwa hivyo huyu aliyeumba ambaye ni Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anaapa kwa nafsi yake mwenyewe. Hebu nisomee 20:14 kitabu cha Qur'ani.
20 na Qurani 20:14. Haya, inasema hivi 20:14 Qurani. Anaitwa Ramadhani. 20:14 inasema wakasema. Hii ni 21, samahani mwalimu. 20:14.
Leo ulikuwa hujajiandaa kusoma eh?
Haya, nimeipata. Kwa yakini mimi ndiye Mwenyezi Mungu, hakuna abudiwaye kwa haki ila mimi. Basi niabudu na usimamishe sala kwa kunitaja.
Tulia. Nikusaidie sasa upande wa Qur'ani, maana wewe umeshindwa kusoma Kiarabu. Hapo aya inasema Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimi salata lidhikri. Hakika mimi ndiye Allah, hapana pasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni mimi, basi nikumbukeni ama mniabudu kwa kusimamisha sala na kunitaja. Funga Qur'ani. Mwanzo 1:1.
Hapo mwanzo
Ndugu yangu, kama hujui, sema huwezi kusoma Kiarabu.
Notanlezi uniambie iseme hivyo.
Niite ngoja kwanza, subiri kwanza, subiri.
Hujasema nisome kwa lugha gani? Umesema nisome mwanzo mwanzo.
Nani anaweza kusoma Kiarabu? Arabic.
Njoo.
Kiarabu, nani anaweza kusoma? Katika Wakristo wenu hakuna. Ha? Biblia yenu basi wacha nikwambieni. Hawawezi kusoma kwa sababu Biblia yenyewe imemtaja Allah ndiye Mwenyezi Mungu aliyemtuma Yesu, akamtuma Musa, aliumba mbingu na nchi. Biblia ya Kiarabu inasema hivyo. Kama hujawahi kusafiri, mimi nimesafiri nchi takriban 5 za Waarabu, mpaka za Wakristo nimekaa nao. Wanapoomba wanasema alhamdulillah. Huyu akasema Allah anamshukuru, eti Allah mwingine. Upungufu wa elimu. Nisomee 17:3 nikuoneshe lugha inavyotumika. Yohana.
17:3 Yohana.
Ndio.
Haya, na uzima wa milele.